Yesu wa kweli, mtafute Yesu, usitafute muujiza, mtafute Yesu mama, acha kutafuta miujiza. Katika jina la Yesu funguliwa leo, katika jina la Yesu funguliwa. Unamhitaji Yesu aingie ndani yako, Yesu ambaye hana mafuta, Yesu ambaye hana chumvi, Yesu ambaye haambatanishi na chochote. Muhitaji Yesu, muhitaji Yesu, muhitaji Yesu leo. Mkaribishe Yesu ndani yako, mkaribishe Yesu nyumbani mwako, mkaribishe Yesu kwenye ndoa yako, mkaribishe Yesu kwa watoto wako. Yeye ndio chanzo cha yote, yeye ndio mrembo ya yote, yeye ndio mwisho, mwanzo na mwisho. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, watu wanaomjua Bwana, watu waliookoka katika Bwana hawashughuliki kuomba muujiza. Maana yake baba yao anajua majira yao ya kuinuliwa. Sikiliza nikwambie, baba yako anajua muda wa kuinuliwa kwako, anasubiria tu uendelee kumwamini, endelea kumwamini baba yako. Anajua muda wa kuinuliwa kwako, anajua muda wa kuendesha magari yako. Usishughulike kutafuta muujiza. Na ngoja nikwambie, waliookolewa na Bwana hawaendi mbele za Bwana kuomba kubarikiwa, wanaenda kuwaombea maadui zao waokolewe. Halafu Mungu anajidhihirisha kwao. Wanapookolewa wale, muujiza unapokea wewe. Anapookolewa rafiki yako, muujiza unapokea wewe. Anapoinuliwa adui yako, anapompokea Yesu. Nataka nikwambie, watu ambao wameokoka hawashughuliki kutafuta magari. Watu waliookoka hawashughuliki kuomba baraka. Haki ni yao, miujiza ni haki yao, miujiza ni haki ya waliookolewa. Hawatafuti miujiza. Okolewa leo, funguliwa leo, okolewa leo, funguliwa leo. Yesu aingie ndani yako, Yesu wa kweli, Yesu asiye na vitambaa, Yesu asiye na chumvi, Yesu aliyeko ndani yako ni muujiza tosha. Ongeza makofi kwa Yesu, haleluya. Sogea tuombe. Sikiliza kidogo, ninapotaka nikwambie, watu waliookoka, narudia, watu waliookoka wanaomjua Bwana hawashughuliki kuomba baraka kwa Bwana, hawashughuliki kuomba magari, eti Bwana nipe magari. Wewe hujaokoka vizuri ukiwa unaomba magari mbele za Bwana. Sikiliza, ni kana kwamba hujui baba yako. Baba yako anajua kila kitu, baba yako anajua kila kitu, baba yako anajua mahitaji yako. Usishughulike, hiyo mwachie yeye, anasubiria muda wako ufike wa kuinuliwa. Endelea kuomba utakatifu ukae ndani yako, endelea kuomba utakatifu tu. Ukishakuwa na utakatifu, baba yako anajua tayari level ya kupokea magari muda umefika, ataachilia kwako, ataachilia kwako, ataachilia kwako. Usishughulike kutafuta muujiza, shughulika kutafuta utakatifu. Usishughulike kutafuta magari, shughulika kutafuta utakatifu. Ukishakuwa mtakatifu, baraka za Bwana zitakufuata, baraka za Bwana zitakufuata, miujiza itakufuata. Waliookoka watafute miujiza, waliookoka wanamtafuta Bwana, wanamtafuta Yesu. Nataka nisikie makofi kama unanielewa. Nataka nisikie shangwe kwa Yesu. Sisi tuliokoka, Yesu wetu tunamwamini, anajua majira ya kuinuliwa kwetu. Haleluya! Sikiliza mama, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie, kuna watu wakati nimepitia changamoto wakazania kwamba nitakuwa masikini. Sikiliza nikwambie, nilimwambia Bwana, unajua muda wangu wa kuinuliwa, unajua muda wangu wa kuendesha magari, ninataka nikutumikie tu, nataka nikutumikie. Wengine wakasema umepoteza nyota, umetopoteza nyota. Nikawaambia fedha na mali ni mali za Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Najua muda wangu utafika, muda wangu umeshafika. Sasa hivi naendesha magari, sasa hivi ninaendelea na mambo mengine. Bwana ananiinua kwa wakati wake, ninaendelea kuchapa injili, sina wasiwasi na Bwana wangu. Hata kama atakawia, nitaendelea kusema Yesu ni Bwana. Hata kama atakawia, nitasema wewe achelewi wala hawai. Ninajua muda wangu ataleta, nikifika muda wangu nitapokea. Muda wako ukifika wa kupata mume wako utapokea kwa jina la Yesu. Muda wako wa kupata mke wako utapokea kwa jina la Yesu. Usishughulike kuanza kwenda kwa waganga, shughulikia utakatifu, shughulikia maisha yako ya kiroho. Kiroho wako ukiwa sawasawa, Bwana atateremka. Sikiliza, hatotuma malaika akiona wewe ni mtakatifu ndani yako, muda wako umefika kupokea. Nataka nikwambie, Mungu atateremka mwenyewe, atatembea na wewe, atakuwa.
Atakuonyesha mume wako, atakuonyesha mke wako, atakuponyesha barabia biashara yako, atakuinua katika viwango. Waliokucheka watakushangaa, waliokusomea watakushangaa, watasema imekuwaje? Lakini ndivyo hivyo, utasonga mbele, maana wewe ni mtumwa wa Bwana, umeinuliwa na Bwana, umeitwa na Bwana. Chapia Yesu shangwe, makofi na vigelegele, haleluya, kama unanielewa. Ah, glory, glory, glory. Oh Yesu Kristo, oh Yesu, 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 haleluya, haleluya. Sikiliza,
Usishughulike kutafuta muujiza. Wanaoshughulika kutafuta muujiza hawamuoni Mungu. Mungu anajua wakati wako. Mungu anajua muda wako. Yeye ni baba yako, hawezi kukuacha uwe maskini tu. Shughulika kutafuta utakatifu, shughulika kutafuta utakatifu. Hawa manabii na mitume, kwa sababu Mungu wao anakugawia utajiri wa uovu bila principle. Mungu ili akupatie utajiri wake anahitaji uwe mtakatifu. Hiyo ndio principle ya Mungu ya utajiri wake. Bila kutengeneza vizuri moyo wako, muujiza wa Mungu utausikia kwa jirani, lakini muujiza wa kipepo, uwe kahaba, utapokea muujiza wa kipepo. Ukienda kuchukua ile mafuta, watakupatia muujiza. Hujatubu dhambi, utapotea muujiza. Ndio maana makahaba, watu mbalimbali wote wanakwenda mahala kununua mafuta ya upako, ili mradi tu amenunua mafuta, anatafuta muujiza. Na wengi waliojazana kwenye makanisa hayo si kwamba wanamtafuta Yesu wa kweli, wanatafuta muujiza.
Usimtafute Bwana kwa sababu ya mkate, usimfate Bwana kwa sababu ya ndoa, usimfate Bwana kwa sababu ya maisha magumu. Mtafute Bwana kwa sababu ya uzima wa milele, kwa sababu ya uzima wa milele. Ongeza makofi na vigelegele. Sogea tuombe, sogea tuombe. Neno la uzima ni kinga yako, neno la uzima ni hai, usiogope. Neno la uzima ni hai kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, neno hili nililokupa likakusaidia katika maisha yako. Nyosha mikono yako juu sasa, tunapoenda kuomba sasa. Nyosha mikono yako. Kesho nitakwambia mambo mazuri kidogo. Kama kuna mtu ambaye anasema nataka kukata shauri, leo tumechelewa kuanza, lakini kwa neema ya Bwana kesho natamani nipande saa 10 kamili. Haleluya! Saa 10 kamili, waimbaji na ratiba za hapa ziweke vizuri. Kesho natembea ndani zaidi.